Hello, habari wapenzi, karibuni tena kwenye darasa letu. Tunakuletea mafunzo ya ususi na leo tutakwenda kujihusisha ususi wa aina ya nywele ya Passion Curl. Kama picha zetu zinavyoonyesha hapo, mrembo wetu alikuwa amependeza kwa kutumia nywele hiyo ya Passion Curl. Yes, kama inavyoonekana ni nywele nzuri mpya kutoka Darling. Sasa leo twende tukaone usukaji, maandalizi ya jinsi ya nywele yetu mpaka itakapokwenda kukamilika. Naomba nikusisitize, kama ni mgeni katika channel yetu, please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu. Karibu sana, tunakukaribisha katika channel ya Jifunze Urembo na Face Makeup. Na kama ni mwenyeji, tuendelee kwa pamoja, tuungane, na msisahau kama umepitwa na video yoyote, basi uende ukapitie, uitazame na utuachie comment ama ulike kwenye video yetu. Pia usisahau kushare na wengine wengi kadiri uwezavyo. Tunatoa fursa ya watu kujifunza, basi na wewe uweze kuwapatia wengine ujuzi kwa vile utakavyoweza. Unaweza kusaidia ukashare na wengine wakapata kujifunza mafunzo haya ambayo tutakuwa tunayatoa hapa kwenye chaneli yetu. Sasa katika ususi wa nywele yetu hii ya leo, tutakwenda kusuka kama hapo inavyoonyesha. Tutasuka nywele zetu za ndani. Kinachofanyika hapo, zinasuka nywele za ndani ambazo tunasuka kwa staili ya mbinjuo kama zinavyoonekana hapo, zisiwe mbalimbali sana na zisiwe karibu sana, kwa sababu nywele yetu ni nene, na nywele hiyo tunayosuka ndani huwa tunaishikia na rasta. Unachukua rasta tu kidogo mara moja tu unavyoanza pale unashikia, na tunashikia na rasta kwa sababu ya uimara. Unaweza ukashikia uzi, unaweza ukashikia rasta kwa sababu ya uimara, nywele iweze kudumu kwa muda mrefu. Mimi naomba tuungane pamoja, tuangalie kinachofanyika hapo. Zoezi linaloendelea ni kusuka nywele zetu za ndani. Kama mnavyoona, fundi wetu hapo anashika kipande cha rasta, then ndo anaanza kusukia. Ukishaweka mara moja tu, hakikisha ni mara moja, unaendelea kusuka. Kumbuka nimeelezea kwamba hiyo rasta inasaidia nywele yako iweze kudumu kwa muda mrefu. Crochet jamani, uzuri ni nywele za ndani. Kwa hiyo ukisuka vizuri nywele zako za ndani, nywele itaenda kukaa vizuri na itaenda kupendeza, pia itadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo twende tuwe pamoja tuangalie. Kumbuka nywele tunayokwenda kusuka ni Passion Curl, ni nywele mpya kutoka kampuni ya Darling. Tutakwenda kuiona hapo mbele, tutaionyesha vizuri. Yes, kama unavyoiona, hiyo ndio nywele yetu inaitwa Passion Curl. Ni nywele mpya kutoka Darling, inapendeza, ina mvuto, ni nywele ya kisasa kabisa. Na leo sisi tutakwenda kutumia pakiti mbili. Tutatumia pakiti mbili kama hivyo zinavyoonekana, zitakuwa mbili. Kwa baada ya kutazama nywele yetu sasa tumeshamaliza kusuka. Ukishamaliza kusuka, kumbuka nywele zetu tunasuka, lakini tulikuwa hatuzifikishi, hazikutani. Katikati tumeacha nywele, tumezunguka mzunguko pembeni. Kwa hiyo tunakwenda kuziunganisha zile ambazo zilikuwa zimeachwa. Kama inavyoonekana hapo, utakwenda kuziunganisha. Tutasuka kwa mfumo wa duara ama kwa almaarufu jina linalotambulika tunasema tutasuka kwa msuko wa dawa ya mbu. Yes, utasuka kama video yetu inavyoonyesha hapo. Utasuka mfumo wa dawa ya mbu, utazungusha, utazungusha, utaendelea kukata mstari kama mnavyoona, tunazungusha duara, then utaendelea kusuka. Baada ya hapo, zoezi litakalofuata tutaenda kwenye kukrochi nywele zetu. Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwa wale ambao watapenda kujiunga na mafunzo yetu. Sisi tunapatikana Tegeta, Tanzania. Ada ya mafunzo ususi, makeup, kupamba maharusi na kufunga malemba ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Unaruhusiwa kulipa ada kwa awamu mbili. Unapoanza unalipia 200,000, baada ya mwezi mmoja unamalizia 100,000. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kujifunza ususi peke yake pamoja na ujuzi wa saluni, ususi pamoja na mambo ya saluni yote ni 200,000 kwa muda wa miezi miwili. Na ukipenda kujifunza mambo ya makeup, malemba na kupamba maharusi pekee bila masuala ya saluni, ada ni shilingi 150,000 kwa mwezi mmoja na nusu. Tunapenda kuwakaribisha wote ambao watapenda kujiunga na darasa letu. Kumbuka darasa letu ni la vitendo. Karibu tukupe ujuzi, karibu tukupe kitu ambacho utakwenda kujiajiri na kujipatia ajira yako mwenyewe. Kwa wale ambao watapenda kuajiliwa pia ni fursa, na pale utakapopenda kujiajiri ni fursa. Kikubwa sisi tunakupatia ujuzi ambao utakwenda kukusaidia baadaye. Tunapatikana Tegeta, Tanzania. Kwa mtu yoyote atakayekuwa na swali, na sio swali kwa ajili ya darasa tu, hata katika haya mafunzo yetu ambayo tutakuwa tunayatoa, umekuwa mahali kuna chochote, wasiliana na sisi kupitia namba 0673232339. Inapatikana, unaweza ukatupigia kwa kutumia SMS ama ukatucheki WhatsApp. Namba yetu ndio hiyo, hiyo ndio namba ya ofisi. Wakati wowote, muda wowote unaweza kuwasiliana na sisi.
Sasa baada ya kumaliza kusuka nywele yetu, sasa hivi zoezi linalofuata ni kucrochet nywele zetu. Kama unavyoona, utaingiza sindano, then tutachukua ile nywele yetu mbele pale ina lock ambao unaingiza, kuna sehemu ya kuingiza sindano imewekwa kabisa. Then baada ya hapo utachukua ncha ya ile nywele kule kwenye mkia, utaingiza kwenye hiyo sehemu ya kuingiza ambayo ni hilo tundu limewekwa. Hiyo tundu inakuwa ni special, imekuja na nywele kabisa, haina shida kuanza kuhangaika. Ukishachukua tu sehemu ambayo unatakiwa kuingiza sindano inaonekana, utaingiza sindano yako kama hivyo. Baada ya kuingiza sindano, utachukua ile ncha kabisa kule chini, utaifunga kwenye sindano, utafunga sindano yako then utavuta. Kwa hiyo ndo system ama ndo jinsi tutakavyokwenda kucrochet nywele zetu. Kumbuka mteja wetu leo amependa kucrochet akaweka way, lakini tunamsuka kwa staili zote. Tunamsuka staili ambayo akiamua kubana anabana, akiamua kuweka way anaweka, kwa sababu nywele zake zinatosha, ni bunda mbili. Kwa mtu ambaye atahitaji kusuka akawa anataka kubana tu bila kuachia, anaweza akasuka kwa bunda moja, linatosha. Lakini kwa mtu ambaye anataka kubana staili nyingi tofauti tofauti, tunakusukia bunda mbili. Kwa hiyo unaweza ukasuka bunda mbili, inakuwezesha kubana staili tofauti tofauti vile utakavyopenda. Ukipenda kuachia unaweza kuachia, ukipenda kubana unaweza kubana. Lakini kwa mtu ambaye haupendi kubana, haupendi kuachia, unataka tu uwe unazibana katikati, ukisuka bunda moja nywele hii inatosha. Kwa hiyo tuendelee hapo, tuangalie nywele yetu inavyokrochiwa kama jinsi inavyoonekana. Usisahau, kama mtu ambaye una swali lolote kuhusu mafunzo yetu, kuhusu huduma tunazozitoa, uwasiliane na sisi kwa namba ambayo nimetoka kuitaja hapo. Pia kwa mtu yoyote ambaye ana comment anataka kutuachia kuhusiana na darasa ambayo tunakuwa tunalifundisha, mfano kama somo hilo hapo, unaweza kutuachia hapo hapo chini ukaandika comment yako, au na pia usisahau ku like pamoja na kusubscribe kwenye video zetu. Yes, kama mnavyoona sasa, baada ya hapo, huo ndo muonekano wetu wa mwisho na ndivyo mteja wetu alivyokuwa anaonekana hivyo. Kama unavyoona ni nywele nzuri nzuri nzuri, inavutia sana, na mteja wetu alikuwa amependeza, muonekano wake ulikuwa mzuri. Kumbuka nywele yetu ni Passion Curl, ndio nywele ambayo tumesuka leo na tumetumia PC mbili ama pakti mbili, na huo ndo ukawa muonekano wa mwisho. Baada ya kucrochet, tumecrochet style ambayo anaweza kaachia na anaweza akabana ama kubana style yoyote ile ambayo atakuwa anapenda. Nywele imejaa kichwani, ni nywele nzuri sana jamani. Kwa hiyo I hope mimi nitakuwa nimewaletea kitu kizuri ambacho mmekwenda kujifunza kwa siku ya leo. Mlikuwa na mimi mwalimu wenu Faith, na leo tumekwenda kuwafundisha nywele hiyo. Mimi naomba tukutane tena kwenye darasa lijalo, tutaandalia kitu kizuri na tutakwenda kujifunza wote pamoja. Kwa leo naomba niseme bye, nawapenda sana, kwa heri.